Mimi naondoka.
Subiri, subiri mama mkubwa, subiri, subiri mama mkubwa.
Asubiri nini? Wewe umsema
Subiri mama mkubwa, mimi nasema ukweli. Mimi nitasema mimi nasema ukweli mama mkubwa.
Hicho ndo tunachotaka.
Nakuomba ukae, mimi nasema ukweli.
Siwezi kukaa. Sema hivyo hivyo nikiwa nimesimama.
Nakuomba ukae. Nakuomba ukae, mimi nitasema ukweli.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Ah, mama mpigie mama, punguza hasira mama yangu, hata usijali. Tukiwa na moyo wa uvumilivu natakiwa tuweke hasira pembeni. Wewe mpigie tu simu Kevi afike hapa, nadhani hakuna shida, kila kitu kitakuwa sawa.
Halo mama mkubwa.
Halo Kelvi.
Halo, shikamoo.
Habari za nyumbani?
Salama mama mkubwa, shikamoo. Habari za kazini?
Marahaba, salama. Uko nyumbani?
Niko nyumbani hapa, niko na shughuli nilikuwa nafanya fanya hapa, namalizia na nilikuwa namalizia kifusi changu cha huku nyuma huku mama mkubwa.
Ah. Basi nakuomba uchukue bodaboda
Ndio.
uje hapa hivi Sinza kwa Remi mara moja, kuna shida ndogo tu, naomba uwahi.
Niwahi.
Ndiyo, fanya haraka mwanangu.
Haya, mimi nafanya haraka haraka.
Haya,
Haya.
chukua bodaboda chap,
Chapo tunachukua hapa. Ngoja nijiandae sasa hivi, najiandaa sasa hivi.
ufanye haraka usichelewe.
Haya, sifanyi, sichelewi, sichelewi. Sasa hivi hapa.
Ah.
E bana, huyo ni Kevi ambaye dada anadai ndio muhusika walali wa ujauzito. Sisi tunamsubiri afike, mwisho wa siku kila kitu kitakuwa bayana. Mwenyezi Mungu tu atusaidie. E bana, jamaa anapiga, huyo Kevi anapiga, mpokelee mama. Umepita muda kidogo, mpigie tu mama. Naomba mweke loudspeaker tafadhali. Amekata?
Amekata.
Mpigie tu wewe, hamna shida.
Mm.
Sikuti amefika anaungua na jua, maana jua kali.
Ni kweli.
Kama yupo stendi mwambie, sio itakuwa amefika stendi kabisa kule.
Itakuwa ameshafika.
Aingie nani hapo na hiyo barabara mkono wa kushoto, akitembea kidogo ataona mnara. Huo mnara unaonekana kwa kutokea mkono wa kushoto. Naomba mweke loudspeaker tafadhali.
Halo,
Halo mama mkubwa.
umeshafika?
Nimeshafika hapa stendi, nimeshafika na Sinza hapa stendi kwa Remi hapa.
Kuna barabara hapo mkono wa kushoto, fata hiyo barabara, alafu kuna nyumba yenye geti jeusi. Naomba ukifika hapo ingia moja kwa moja.
Nimeiona hapo, ndio naiona hii hapa, naiona hapa.
Alafu kuna mnara, kuna mnara.
Hapa.
Umeona mnara?
Nimeuona mnara.
Haya, fanya haraka mwanangu, ingia ndani.
Pako wazi? Pako wazi hapo?
Kuna kijana atakufungulia hapo, wewe ukifika gonga.
Haya.
Haya.
Haya. Haya.
Tafadhali naomba huyu akifika uwe mtulivu. Mama yangu pia na kuomba huyu akifika wote tuwe watulivu. Ukweli siku zote unahitaji utulivu. Na kama kuna kitu chochote unatudanganya, ni bora useme ukweli mapema. Tusitumie nguvu kubwa, kumbe ukweli wote unaujua. Weka vitu bayana. Mwisho wa siku wanaosema ukweli hawajawahi kuachwa. Yaani ukweli unamweka mtu huru. Sasa hapa ngoja na mimi tena nirudi huko ili akifika iwe rahisi pia kupata sauti na lolote linaweza likatokea hapa. Naomba nikae kwa hapa hivi. Mlete tu moja kwa moja huko. Bana, tupo na Kevi ambaye ni mama yake mkubwa na mama yetu hapa Mrs. Dirisha amefika. Inakuwaje?
Salama mzima kaka.
Kama kawa.
Kama kawa.
Ndo Kevi.
Ndo mimi.
Wewe unamfahamu hapa?
Ndio namfahamu.
Unamwangalia kama muda wote kumuona?
Nimemuona ila naangalia kuhakikisha kama ndo yeye au.
Sawa. Na mama pale unamfahamu bila shaka?
Huyu namfahamu mama mkubwa wangu.
Mama mkubwa wako. Bila shaka unaishi naye kwake, si ndio?
Ndio.
Unaweza kumuelezea ni mtu aina gani kwenye maisha yako na maisha yake na anavyowalea?
Kiuhalisia mama mkubwa ni mtu mtaratibu, anatupenda sisi wote, tunaishi naye vizuri nyumbani pale. Kila huduma tunayotaka sisi anatugea, anatupa kwa wakati.
Sawa. Mamako mkubwa ana jambo kubwa ambalo linamsibu na wewe unaweza ukawa moja ya msaada au tiba wa hilo jambo.
Upo tayari kumsaidia?
Kama liko kwenye uwezekano wangu mimi niko tayari kumsaidia.
Kabisa.
Kabisa.
Kevi kabisa.
Kabisa.
Mama, mwelezee hilo jambo alijue. Si hujui chochote? Au unajua kuna kitu unakijua?
Hapana.
Kabisa.
Kabisa.
Ah, sawa.
Yeye anielezee.
Eh?
Anielezee.
Sawa, mama mwambie hamna shida.
Kelvin,
Na
nakupenda sana.
Ndiyo mama mkubwa.
Na unaamini kwamba nakupenda?
Ndiyo.
Hujawahi nidanganya.
Ndiyo.
Na kama hujawahi kunidanganya, sipendi leo nidanganye.
Ndiyo mama mkubwa.
Na kama umewahi kumdanganya, leo usimdanganye tena.
Sijawahi kumdanganya na sitamdanganya.
Haya, sawa.
Kuna kipengele kimoja nakikumbuka.
Ndiyo.
Juzi usiku.
Ndiyo.
Nilikwambia kwamba Naira alikuwa anaongea na simu.
Ndiyo.
Nikakuuliza ni wewe ulikuwa unaongea naye? Ulinijibu kwamba haukuongea naye.
Ndiyo.
Na tulikaa tukajadili sana hilo swala mimi na wewe.
Ndiyo.
Ila sitaki niongee sana.
Ndiyo.
Mimi ninachotaka tu ni ukweli.
Ndiyo.
Ni ukweli, na ukweli unamweka mtu huru.
Ndiyo.
Na kuuliza tena.
Ndiyo.
Mimba ya Naira ni ya nani?
Mimba ya Naira Ni ya kwangu.
Ndiyo. Nilikwambia sipendi unidanganye.
Mimi najua sijakudanganya. Mimba ya Naira ni ya kwangu.
Una uhakika?
Ninao uhakika wa kwamba hiyo mimba ni ya kwangu.
Naomba unielezee kwa ufupi tu mbele ya kiongozi hapa Ivan. Mlianza mahusiano lini na Naira?
Mimi na Naira tulianza mahusiano kama miezi 7 iliyopita. Tulianza mahusiano mimi na Naira. Kwa hiyo mimi nina uhakika na mimi kashanifuata, kashaniambia mimba ni ya kwangu. Kwa hiyo na mimi nikajua hiyo mimba ni ya kwangu. Maana mwanamke najua mwenye ujauzito ni nani. Kwa hiyo na mimi nimeshakubaliana naye hiyo mimba ni ya kwangu mama mkubwa.
Je, mlikuwa mnakutana wapi?
Ukitoka ukienda kazini ndio sisi tunakutana.
Chumbani kwangu, chumbani kwako?
Chumbani kwangu.
Ni mara ngapi mmekutana?
Kama mara 5 hivi.
Ndani ya miezi 7 mara 5 tu kaka.
Ndio hivyo. Alafu mimba inaingia siku moja.
Kwa hiyo unahakika kwamba ujauzito kweli ni wako. Hujawahi kusikia Naira ana mahusiano na mtu mwingine kwa mtaani?
Mimi sijawahi kusikia, alafu nimemfuatilia sana. Sijawahi kusikia huko mtaani.
Kwa hiyo bila shaka kwako alikuwa mwaminifu.
Ndio.
Kwa hiyo umekubali kwa dhati kwamba hii mimba ni ya kwako.
Mimba ni ya kwangu.
Kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua ni kijana mwenzangu.
Ndio.
Hebu tuambie ukweli. Unajua nini kuhusiana na ujauzito? Kwa sababu mama pale anasema kwamba kila akiweka hesabu zake vizuri, kila akijaribu kuliangalia jambo vizuri, anahisi kuna kitu anadanganywa, kuna kitu anazungukwa. Tuweke wazi, mimba kweli ya kwako?
Kaka, mimi nakuhakikishia hiyo mimba ni ya kwangu.
Hujawahi kusikia labda au kuchunguza kujua kwamba ana mahusiano mwingine na kijana mwingine huko mtaani au mtu mwingine ambaye wewe unamjua?
Hapana, sijawahi kusikia wala hujawahi kuona kwamba ana kijana mwingine huko mtaani.
Mara ya kwanza alipokupa taarifa ya ujauzito, wewe ulijisikiaje na ulimpa majibu gani?
Mimi nilifurahi, nilitaka ile jambo nilifikishe kwa baba mkubwa na mama mkubwa.
Lakini wao walianza kujua kabla yako.
Hapo ndo sijajua aliyeanza kujua ni yeye au ni mimi. Maana mimi sijawahi kulifikisha hili jambo kwa mama mkubwa.
Kwa hiyo maelezo unaongea haudanganyi, maana naona unatabasamu.
Nafurahi. Najua nitapata kiumbe muda sio ujao.
Mtoto wako kabisa.
Wa kwangu.
Mahusiano umesema ulianza miezi 7.
Ndio.
Mama yangu, hii familia yako wakavu Wakavu kweli kweli yani. Dada mkavu, jamaa hapa mkavu. Ila yani ukimwangalia hata huyu kuna kitu kinaonesha anakificha kwenye macho yake, au uongo?
Ah, sio uongo, mimi nakwambia ukweli, mimba ni ya kwangu.
Kelvin,
Na
njia ya muongo ni fupi sana.
ndio.
Unalitambua hilo?
Ndio nalitambua.
Narudia tena kusema njia ya muongo ni fupi sana. Sasa nataka nitoe maamuzi magumu. Kwanza, sitojali wewe ni mtoto wa mume wangu. Maamuzi nitakayoyachukua, sitatamani kukuona kwenye nyumba yangu tena.
Mbona hapo uso umebadilika? Ndio muda wa kusema ukweli sasa. Hii safari ya kijijini, sijui kwenu huko, sijui Bukoba, sijui wapi, sio nzuri juu. Sijamaanisha huko pabaya, pazuri, ila kutoka mjini kurudi kijijini, huku ulikuwa na mitikasi, huko una mitikasi, ni kitu kizuri.
Ah, sio kizuri.
Kwa hiyo nakubaliana na hilo kwamba urudi nyumbani.
Ah, mimi sikubaliane kurudi nyumbani. Nashangaa mama mkubwa ghafla hapa ananiambia ananirudishaje nyumbani sasa hivi ghafla ghafla hivyo.
Halafu kumbuka kitu kimoja, wewe baba yako ameshafariki na mama yako ameshaolewa na mwanaume mwingine, tena hayupo kwenye kijiji ambacho mlichokuwa mnaishi, amepelekwa sehemu nyingine. Utaishi maisha ya shida, utapata tabu. Nyumbani kwangu unakula, unavaa na kununulia viatu vya bei na kununulia nguo za gharama. Sijui unanielewa?
Mimi mpaka hapo mama mkubwa anakuelewa.
Sasa nataka uniambie mimi ukweli kabla sijamuita mtu yeyote hapa, na nikitaka kukufukuza sitamshirikisha baba yako, nitakufukuza mimi binafsi na kupeleka stendi, nauli sikupi, ili tusifikie huko. Naomba uniambie ukweli, Naira ana mimba ya nani?
Mazito hayo kaka. Kijijini hakunogi kaka. Kijijini hakunogi.
My God.
Mimba ya nani?
Ya kwangu.
Mimba ya nani?
Ya kwangu.
Upo tayari kurudi kijijini?
Ah, siko tayari.
Mimba ya nani?
Ya kwangu.
Kama unadanganya kwa maana yake urudishwe kijijini. Unajua watu wanafanya DNA ujue. Na ikibanika sawa yako maana yake unarudi nyumbani.
DNA tena?
Mama amesema, si ndio mama amesema au?
Kelvin, uwezo wangu wa kipesa unaujua. Naweza nikafanya lolote. Ndio maana nikakuambia maneno ya mtu muongo safari yake ni fupi. Nitatoa pesa zangu, nitajiandaa kwa ajili ya kupambana na wewe kwa namna yeyote ile, nitafanya chochote kile ili niweze kugundua ukweli.
Kwa hiyo nataka kupambana na mama.
Hapana, sitaki.
Upo tayari kupambana na mama?
Siko tayari kupambana na mama.
Naomba uniambie ukweli.
Mimba ya nani?
Mimba
Ya nani? Wewe ndio hii mimba yako, sema ukweli, mimba yako.
Ndiyo ya kwangu.
Kaka, sema ukweli basi, acha kutuona hivyo kaka. Mbona unatuona hivyo kaka?
Ivan.
Kwa hiyo tuachane nao.
Nafanya zoezi la kumsubiria mtoto azaliwe, alafu nikampime DNA, na siku ikigundulika kwamba mtoto sio wa kwako, ulikuwa unanidanganya. Sasa naomba tumalizane hapa hapa. Nikupe adhabu gani? Usimumunye maneno.
Siwezi kusema kwamba unipe adhabu yoyote.
Ila mimba ni yangu. Hilo amini mama mkubwa.
Oya, mimba sio yako. Oya, mimba sio yako.
Mimba ni yangu.
Mimba sio yako.
Ivani.
Mimba sio yako.
Mimba ni yangu.
Mimba sio yako.
Mimba yangu.
Wewe huyu ndo wenyewe ujauzito?
Ndio.
Una uhakika?
Na uhakika.
Tukijua mnatudanganya?
Ni uhakika.
Nikuletee Biblia ushike hapo uthibitishe kama mimba ni yake. Nikachukua Biblia nilete.
Ni ya kwake.
Oya, nikachukua Biblia nilete ushike kama mimba ni ya kwake.
Mimi mimba ni ya kwangu.
Sikia brother, mimi nimekutana na watu wabishi, wewe sio mbishi. Mimba ni yako brother.
Unaona mwenzangu akashadhibitisha na mimba ni yangu, na mimi najiamini mimba ni yangu.
Kama manake kabisa unathibitisha mimba yako.
Ndiyo ya kwangu kaka.
Unadanganya, lakini sura yako inaonyesha unadanganya.
Hapana.
Sema ukweli tafadhali.
Si unaona nina furaha kaka yangu.
Furaha nini sasa?
Mimba ni ya kwangu.
Sasa mbona yani mdomo wa sauti unavyotoka na macho vitu viwili tofauti?
Wewe ndo unaona hivyo.
Ivan.
Naam.
Mimi nimeshachoka na hayo mambo. Kwanza yanazidi kunichanganya, kuniumiza kichwa, pressure inazidi kupanda. Kiongozi wangu, na kushukuru kwa ushirikiano wako.
Mama unakata tamaa?
Mimi naondoka. Maamuzi yangu ni haya. Kelvin, ujiandae kesho unarudi kijijini.
Mama mkubwa.
Sio A, ni E.
Haraka haraka mama mkubwa kijijini.
Naira, nitaishi na wewe mpaka utakapojifungua, nitampima mtoto DNA. Na hapo ndio mambo yake yote yaliyojificha yatakuwa wazi. Tuondoke mwanangu.
Kwa mama unaondoka?
Mimi naondoka.
Subiri, subiri mama mkubwa, subiri, subiri mama.
Asubiri nini wewe usema
Subiri mama mkubwa, mimi nasema ukweli. Mimi nitasema.
Hicho ndo tunachotaka.
Nasema ukweli mama mkubwa. Na kuomba ukae, mimi nasema ukweli.
Siwezi kukaa. Sema hivyo hivyo nikiwa nimesimama.
Na kuomba ukae. Na kuomba ukae, mimi nitasema ukweli. Kweli mimba sio ya kwangu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.